Na taifa kwa ujumla. Tutambue ya kwamba tumekuwa na ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza katika jamii zetu kama vile kisukari, shinikizo la damu, saratani. Hii mara nyingine inatokana na mtindo mbaya wa maisha na kutozingatia ulaji bora, hasa kusahau kundi la mboga mboga na matunda katika milo yetu.
Mazingira ya wilaya yetu ya Moshi, wazazi wengi ni wafanyabiashara. Kwa hiyo utakuta wazazi wa kiume wanaamka asubuhi, wanawahi kwenye shughuli zao za kibiashara, na akina mama wengi wanakwenda mashambani. Kwa hiyo wanawaacha watoto wajiandalie chakula. Mama anaishia kuambia ndizi ziko hapo, mtachemsha, mtakula. Yeye anarudi jioni. Kwa hiyo watoto wetu wengi hawapati lishe inayostahili, lishe bora, licha ya uzuri wa mazingira na uwepo wa vyakula vingi katika maeneo yetu. Kwa hiyo swala la wazazi kuwasimamia watoto wao, kuhakikisha wanapata chakula bora kwa ajili ya kuwa kwao kiafya ya mwili na akili ni jambo la kipaumbele katika awamu hii. Sisi katika wilaya ya Moshi kwa kutumia idara ya afya tutasimamia kikamilifu swala hili, na kwa kweli tumejipanga kuondoa matatizo haya hasa ya utapiamlo na matatizo yanayotokana na udumavu ambayo kwa kweli kiwango chake kiko juu katika wilaya yetu. Tumeamua kupambana na hili kwa kutumia rasilimali zilizopo kuwaelimisha wazazi na wananchi kwa ujumla na kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata unafuu katika maisha yao na hasa katika afya yao. Vituo vyetu vya afya vimepewa wajibu wa kutoa elimu hii kila ambapo inabainika kuwepo kwa watoto wenye utapiamlo. Wazazi wanapewa elimu pamoja na kusimamiwa kuhakikishwa kwamba watoto wale wanapata lishe bora ili kuondokana na matatizo haya. Kwetu sisi, afya ya wakazi wa wilaya hii ni kipaumbele kikubwa. Ni kipaumbele kwa sababu maendeleo yetu yanategemea nguvu walizonazo watu, na nguvu zao zinatokana na afya bora. Wataalamu wametuambia akili safi hukaa kwenye mwili safi, na mwili safi ni ule ambao haujachoshwa kwa kuchokonolewa na magonjwa. Huu ndio msimamo wetu katika wilaya ya Moshi.
Naitwa Ana Peter Mshanga, natokea Kiraracha. Nimefurahia huduma sana ya afya hapa. Nimejifunza kuhusu mboga mboga, namna ya kutumia vyakula, nimepima damu, nimepima sukari, nimepima presha. Kwa hiyo nashukuru sana kwa huduma mnazozitoa. Nimejifunza namna ya kutumia vyakula vya mboga mboga. Kama mimi hapa mwenyewe nimepima nikaambiwa na tatizo la uzito, kwa hiyo natakiwa nipunguze uzito na nimepewa ushauri. Kwa hiyo nimeshukuru kwa hilo. Yaani nilikuwa natamani kuwa nielewe jinsi ya kurutubisha afya zetu kama wana Kilimanjaro, maana magonjwa ni mengi, kurutubisha virutubisho vya watoto ili waweze kupata elimu na afya bora zaidi. Natoa wito kwa serikali na wadau wote kwamba tuzingatie mambo ya mboga mboga, vyakula, tunajenga afya zetu na pia kuvilima wenyewe, tusifuate mambo ya kilimo cha nani mbolea hizi za kisasa na tuharibu, tutengeneze wenyewe.
Kwa majina naitwa Ali Soka, natokea Arusha, nasoma katika shule ya sekondari Makomu, kidato cha 3A. Katika siku hii ya afya na lishe, nimeweza kupata elimu katika mchanganyiko mbalimbali ya lishe, jinsi ya kupata chakula bora kwa ajili ya afya yangu, kutengeneza afya imara, pia kupimwa afya, kujua afya yangu, kiasi cha sukari ili niendelee kuwa na maisha mema sasa hivi na hata baadaye. Mambo muhimu niliyojifunza leo katika lishe, lishe inategemea na chakula chenye muhimu fulani katika afya yako. Utamu wa chakula sio ubora wa chakula katika mwili wako. Je, tunaangalia katika kile chakula kuna faida gani au tunapata nini kwenye kile chakula? Cha zaidi na washukuru wamekuja kutuelimisha, pia wameweza kupima afya zetu. Mungu awabariki sana.